Ni matumaini yangu kwamba uko salama na upo tayari kuweza kuzipokea baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kuzikusanya kila kona Tanzania na kuweza kufahamisha, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa pia ambayo imekuwa ikihusishwa pamoja na mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba akiwa ndo mchezaji wa kwanza ukiachana Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, yuko mchezaji aitwa Luis Jose Miquissone ama Miquissone ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye alikuwa usajili wa kwanza kupitia dirisha dogo la usajili. Kumekuwa na kasumba ya yeye kutokupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baadhi ya watu pia wamekuwa wakihoji, ndio wafahamu kweli mwalimu ana mipango yake, na tunafahamu mwalimu ana namna yake ya approach ya mchezo na anafahamu ni mchezaji gani na mchezaji gani aanze naye kwenye mchezo kwa ajili ya kupata matokeo. Kumbukwe Simba walikuwa kanda wakiwa Mwanza huko waliweza kucheza michezo miwili na wameibuka na pointi zao 6 baada ya kumaliza michezo yao miwili, na mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Mbao ambako waliweza kuwapiga goli 2-1 licha ya changamoto ya uwanja, lakini pia hapo hapo kwenye dimba hilo hilo la CCM Kirumba wakakutana dhidi yao na Alliance Boys ambao ni vijana wa Academy hawa, na baada ya hapo wakapata kichapo cha goli 4-1. Magoli yalikuwa kambani vizuri kabisa, Sandi Lunga HD, lakini pia Meddie Kagere, Jonas Gerard Mkude na pia alikuwa ni sehemu ya kukamilisha shughuli hiyo ambayo ilikuwa nyepesi na nzuri, ambayo ilikamilika dakika 90, Simba akiibuka na ushindi wa goli 4-1. Upande wa Alliance ulikuwa ni mchezo mzuri, upande wa Simba ulikuwa ni mchezo mzuri kwa sababu magoli yote yalikuwa ni yanayoonekana clear, lakini pia ambayo hayakuwa na utata wowote wa kutajwa kuwa na kasoro ama dosari. Kwa hiyo mchezo ulimalizika na ukamilika na wamerejea Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa tarehe 25 dhidi yao ambao watakipiga sasa dhidi yao na Mwadui kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambako utakuwa ni siku ya Alhamis kama sijakosea, tarehe 25. Ndivyo ambavyo itakuwa na ratiba tayari imeshakwisha kutoka na watakutana na Mwadui ambao waliweza kuwajeruhi. Tarehe 25 itakuwa ni siku ya Jumamosi. Yes, watakuwa siku ya Jumamosi ambako watakipiga Mwadui. Utakuwa ni mchezo ambao unakuwa na matokeo mawili, Simba akihitaji kushinda, Mwadui akihitaji kuendeleza ubabe, lakini pia Simba akitaka kufuta uteja ambao waliweza kupata na waliweza kuharibia pia kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako ni mchezo uliochezwa kule Shinyanga, Kambarage kunako dimba, lakini hii itapigwa kunako dimba mojawapo kati ya Jamhuri au pale Taifa, ambako ni moja kati ya pambano linalosubiriwa kwa hamu pia na mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kushuhudia mwalimu ataingia na approach gani baada ya kulikosa kombe la Mapinduzi, na baada ya hapo kwenye ligi ni kama wako vizuri kwa sababu wako pale kileleni wakiwa na pointi zao 41 baada ya kumaliza michezo yao 16 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa tayari wamekwisha kufungwa mchezo mmoja dhidi yao na Mwadui, lakini pia wakitoa sare, na ndivyo ambavyo ratiba zimeanza kwenda na mwalimu ni kama ameweza kuumudu mchezo ama michezo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa anakutana na Azam Sport Federation Cup FA, ambao kwa kiasi kikubwa ni matokeo ambayo yanahitajika kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri Simba Sports Club ya kusonga mbele zaidi, lakini pia kuendelea ku maintain na kuendelea kutengeneza ile back to back, lakini pia kuweza kunyakua baadhi ya makombe ambayo wanakutana nayo, ikiwa ni pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa upande wa wekundu hawa Msimbazi Simba kuweza kunyakua baadhi ya makombe ambayo yamewajia mkononi ama yako moja kwa moja na ambayo yanawezekana pia wakayafanya. Luis amekuwa akionekana kwenye mazoezi na training mbalimbali za Simba kila mara, na baadhi ya picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo mtandao wa Simba ukihusisha yeye akiwa anafanya mazoezi, lakini akionekana kwenye picha mbalimbali akiwa sehemu ya wapambanaji ambao wako vitani wakijiandaa, lakini kwenye mchezo husika amekuwa haonekani licha ya kupata nafasi kwenye michezo ya Mapinduzi. Alipata nafasi mara mbili akitokea benchi, lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bado hajapata nafasi ya kuweza hata kuingia kama wachezaji wa akiba. Simba imekuwa na kikosi kipana kama ambavyo amekuwa akizungumza mwalimu Sven Vandenbroeck, kwa sababu imekuwa na wachezaji wengi ambao wako kwenye nafasi moja, kwa sababu nafasi wanaocheza ndio hiyo ambayo amekuja kucheza pia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye tayari ameshakwisha kutua nchini na amepata nafasi pia kuweza kuendelea kutumikia klabu hiyo ya Simba kwa mara nyingine tena, ikiwa ni baada ya kuweza kuondoka na kwenda kujiunga klabu ya NAP huko nchini Misri.
Dabo amerejea nchini Tanzania kwa usajili mwingine tena ambao Simba walikamilisha ikiwa ni siku ya mwisho ya usajili wa dirisha dogo ambao uliweza kufanyika, na anakuwa ni miongoni mwa wachezaji wawili, yeye akiwa ni wa pili baada ya Luis Jose Miquissone ambaye kumekuwa na malalamiko sasa ya baadhi ya mashabiki lakini pia wadau mbalimbali kuhusiana na sababu ambazo zinasababisha Simba kushindwa kumpanga na kumpa nafasi ya kuweza kupambana naye kuonekana katika michezo mbalimbali, waweze kujua uwezo wao ama uwezo wake kwa namna ambavyo alitua nchini. Kumbuka alitokea UD Songo ambako ni baada pia kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio alikuwa msumbufu kwenye pambano hilo, kitu ambacho pia kimesababisha inawezekana Simba wakaona yafaa au huyu anatufaa zaidi kuweza kutoa nchini na kutumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imekuwa ikijiimarisha siku hadi siku kadiri siku zinavyosonga mbele, ikiwa ni pamoja na kikosi hicho kuanza kueleweka na kuendelea kuwa pia miongoni mwa vikosi ambavyo vitakuwa bora sana. Na baada ya sasa Simba kutua Dar es Salaam, kama nilivyokuambia ni kwamba mwalimu mwenyewe anamzungumzia Sven Vandenbroeck ameweza kutua hiyo jana na kikosi chake kizima, huku akiwasifia wachezaji wake kwa kiwango alichokionyesha kwenye michezo ya mkoani Mwanza. Ilikuwa ni performance nzuri licha ya changamoto ya viwanja ama kiwanja ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa kwa kiasi kikubwa kutokana na namna ambavyo mambo yalikwenda, ikiwa ni pamoja na hali ya hewa, kwa maana kwamba mvua, kitu ambacho hiyo ni nature, sio jambo la kutengeneza. Kwa hiyo iliwezekana pia kukabiliana kwa timu zote mbili, kwani zilicheza kwenye uwanja huo huo, wenyeji pamoja na wageni, lakini wageni wakafanikiwa kuondoka na pointi 6 ambazo zinaendelea kuwafanya kujikita pale kileleni wakiwa na alama 41, goal difference 28, ikitoa magoli ya kufunga na kufungwa, maana yake yanabaki na magoli 28, ikiwa ni idadi nzuri bado ya magoli ambayo wanayo. Lakini pia mfungaji bora mpaka sasa ambaye anayeongoza anatokea Simba, namzungumzia Meddie Kagere ambaye alipata nafasi pia za kufunga kwenye mchezo wa Lions, ambao kwenye mchezo ambao hakupata nafasi ya kucheza akiwa ana adhabu ya kadi 3 za njano, na baada ya kumaliza mwalimu moja kwa moja akampa nafasi ya kuweza kucheza kunako mchezo huo dhidi yao na Alliance, ambako aliweza kufunga bao la pili katika pambano hilo, ambako kocha Sven kutokea Ubelgiji amewasifia wachezaji wake kwa kupambana na kufanikiwa kupata pointi 6 jijini Mwanza, na sasa akili yake iko kwenye mchezo dhidi ya Mwadui iliyokuwa unapigwa siku ya Jumapili tarehe 25 Januari 2020. Akizungumza mara baada ya timu hiyo kuwasili hapa Dar es Salaam kwa ndege kwenye uwanja wa ndege Julius Kambarage Nyerere, ambako ilikuwa ni mchana akitokea Mwanza, Sven mwenyewe amesema haikuwa safari rahisi kwao, kwani walicheza mechi mbili katika mazingira magumu kutokana na kuwa na mvua nyingi sana mkoani Mwanza, hasa katika uwanja huo wa CCM Kirumba ambao ulikuwa ni miongoni mwa viwanja bora sana kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sasa kikionekana kama kuna mazingira mengine ya matumizi yanayofanyika katikati ya pitch ambayo imesababisha kila mvua inaponyesha uwanja umeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo naamini watakuwa waone namna nyingine ya kuweza kufanya kuweza kutengeneza mazingira mazuri kuelekea kunako marekebisho thabit, lakini pia kuweza kurejesha katika kiwango chake. Ilikuwa ni miongoni mwa viwanja vitatu bora kipindi hicho. Hata Arusha Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluti ilikuwa kwenye list ya miongoni mwa viwanja bora kabisa ambacho kilikuwa kinasimamiwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ambacho waliweza pia kujikita katika kuhakikisha kwamba vinakuwa kwenye hali salama. Siku hizi kumekuwa na matamasha mbalimbali yanayofanyika na sehemu ya katikati ya uwanja ndio ambayo imekuwa ikitumika kama jukwaa na mazingira ya mashabiki kuweza kufika, lakini pia iko tuhuma kwamba kwenye maandalizi ya kuelekea kunako siku ya Mapinduzi ilitumika kama sehemu ya kufanyia mazoezi kwa baadhi ya askari wetu hapa nchini katika maandalizi hayo, na ndio maana mvua ilivyonyesha ile tope likatibuka kutoka chini na likapanda juu ya nyasi na uwanja kuonekana haukuwa na mazingira mazuri, kwa maana kwamba uwanja wote ambao uko vizuri na uko timamu, maana yake mvua inaponyesha maji yanatakiwa kwenda chini na sio kutuama kwenye pitch ama sehemu ya kuchezea ambayo ilionekana hadi watu wakipita na ndoo katikati ya uwanja wakikausha ama kuchota maji ambayo alikuwa ametuama ili kuweza kuruhusu pambano hilo la Simba dhidi ya Lions liweze kuchezwa. Lakini Simba imefanikiwa pia kushinda michezo yake miwili dhidi ya Mbao na Alliance, Na kuendelea kuongoza Ligi Kuu Tanzania Bara kama ilivyokufahamisha kwa pointi 41 ama alama 41, huku ikifanikiwa kufuta machungu ya kipigo alichokipata katika fainali ya Kombe la Mapinduzi kutoka Mtibwa Sugar kule Zanzibar, ambako kocha Sven alionekana kuwa mwenye furaha kuelekea safari hiyo iliyokuwa yenye mafanikio kwao, kwani ameweza kupata kile ambacho kilikuwa kinamnyima furaha, akiamini kwamba matokeo mazuri kwa mashabiki upande wa Simba ndio yaliyokuwa matokeo sahihi na ndio ambayo aliyapata. Na kuna baadhi ya clip video ambazo zinasambaa zinazomuonyesha Sven Vandenbroeck akisalimiana na mashabiki baada ya mchezo kumalizika wakiwa na furaha, huku akimpa mikono na kuweza kumpongeza, ambako Sven mwenyewe amesema haikuwa safari rahisi, kwani walicheza mechi mbili katika mazingira hayo magumu baada ya kuona mvua nyingi mfululizo. Mvua hizo zilikuwa zinatupa changamoto katika uwanja, haswa eneo la kuchezea, anazungumzia pitch haikuwa nzuri kutokana na maji mengi yaliyotuama. Haya aliyasema Sven Vandenbroeck. Anasema lakini nawapongeza wachezaji wangu, wamenifurahisha kwa kazi ambayo ameweza kuifanya, kwani kupambana na kujitolea kwao ndio wameifanya safari hii kuwa yenye mafanikio kwetu. Kupata pointi 6 kwenye uwanja wa CCM Kirumba si kazi rahisi, lakini ni moja ya mafanikio kwetu, kwani ndio jambo ambalo tulilifuata Mwanza. Nguvu na akili baada ya kurudi nyumbani tunaiweka katika mechi inayofuata ya kombe la FA dhidi ya Mwadui ili kupata ushindi pia katika michezo hiyo. Lakini alipoulizwa kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiipangua kikosi chake ambayo kwa sasa anachezesha 4-3-3, lakini pia kumekuwa na muonekano fulani ambao ni tofauti, kwa kwamba kama baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kama alivyo watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans, siku ya kwanza tu anatua kikosini, anamzungumzia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, anapata nafasi ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi, na kuanzia siku hiyo hakuwahi kuanzia bench, na ndicho ambacho mashabiki walitamani kukiona pia, kuona kama yaliyomo yamo kwa upande wa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye kiasi kikubwa watu wanatamani kumuona full time ama dakika nyingi zaidi ya zile ambazo amekuwa akizipata chini ya mwalimu ama mbele ya mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kutumikia kikosi hicho na aweze kumpima pia kuona je, anafaa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ama waanze kumpiga zengwe kama ilivyo desturi ya Wabongo. Na alipigwa zengwe sana hapa Wilker, namzungumzia striker ambaye ni Brazil na kisha kuondoka klabu ya Simba. Kuanzia hapo waliona uwezo wake na wakaanza kutolea maoni kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akicheza, lakini nafasi ambazo amekuwa pia akizipoteza kwenye michezo mbalimbali na hadi imewezekana kuondoka pia. Kwa hiyo pia wanatamani wamweka kwenye kilo ama kwenye uzani Luis Jose Miquissone ama Miquissone ambaye amesaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili ambalo limefanyika ama lilifunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari, yani mwezi huu tarehe 15, na siku ya mwisho kabisa kamilisha usajili wa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye naye pia bado hajaonekana na tunatamani pia kumshuhudia kwenye mazoezi hii leo, na iko taarifa kwamba atafanya mazoezi na timu. Baada ya hapo kupitia kombe la FA, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajapata nafasi kwenye mchezo ya ligi watapata nafasi huko, akiwemo Luis pamoja na kina Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, ili mwalimu aweze kujifunza. Lakini kwenye kujifunza huko, mimi pia mashabiki wanatamani kuona matokeo mazuri, kwa hiyo atakuwa pia kujiangalia sana kama atawapa nafasi, maana yake awape nafasi kwenye mazingira ambayo huenda yakawa sio disappoint baadhi ya mashabiki kama ambavyo imekuwa ikitokea, ikiwa ni baada pia kuweza kupoteza kombe la Mapinduzi ambalo baadhi ya mashabiki pia walidhani kama Simba wangeweza kulitoa mbele ya Mtibwa Sugar, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Pale katika dimba la Amani, Mtibwa anashinda goli moja tu pekee na anafanikiwa kusonga mbele na kuchukua kombe lake ambalo mpaka sasa bado analitambulisha vyema huku aliko, na taarifa zimewafikia baadhi ya watu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena katika uchambuzi wa kina, habari, taarifa pamoja na maelezo kwa undani, pamoja na uchambuzi kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Lakini taarifa kubwa kwa Tanzania sasa, licha ya tukio hilo kutokufanyika Tanzania, lakini limekuwa miongoni mwa tukio lilochukua sana nafasi kwa sasa ni kuhusiana na usiku wa kuamkia hii leo ameweza kukamilisha sign ya kujiunga na Aston Villa ya Uingereza, ambako atatumikia sasa ligi ya Uingereza. Mbwana Ali Samatta, kapteni wa timu ya taifa Tanzania, Ambaye alianzia safari yake Magala Market ambako ikajabadilishwa jina ikaitwa African Lyon. Baadaye akajiunga na Simba mwaka 2011 akipata nafasi ya kutua ama kujiunga na TPD Mazembe Englebert ya Congo, akakipiga pale kwa miaka kadhaa, na ikumbuka alitoa tuzo pia 2015 mchezaji bora barani Afrika. Baada hapo akapata nafasi ya kuweza kutua katika klabu ya Genk KRC ambako ilikuwa miongoni pia mwa klabu ambazo zimemfanikisha mpaka hapa alipofika, ikiwa ni pamoja na kumpeleka kunako klabu bingwa barani Afrika, barani Ulaya ambako alicheza dhidi ya Liverpool. Baada hapo amepata nafasi sasa ya kujiunga na Aston Villa kwa kandarasi ya miaka minne na nusu ama minne unusu ambako atakipiga pale na tutashuhudia pia kile ambacho kitakuwa kitafanyika. Huenda Aston Villa akaongeza idadi ya mashabiki ambao wataifuatilia timu hiyo kutokea Tanzania kwa sababu pia kuweza kumshuhudia Mbwana Ali Samatta. Lakini tahadhari ni kwamba hataweza kupata nafasi ya kucheza kunako mchezo unaofuata dhidi ya Watford, ila kuna baadhi ya michezo mingine mbalimbali ambayo itawakabili Aston Villa, atakuwa sehemu ya kikosi hicho, lakini kwenye mchezo dhidi ya Aston Villa hatopata nafasi ya kuweza ya Watford hataweza kupata nafasi ya kucheza kunako pambano hilo. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme kila laheri na hakuna kufeli, kama ambavyo amekuwa akiutumia msemo wake huo ambao umemfanikisha kufika hapo alipo kwa mapambano ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini pia tuseme champion, karibu sana kwenye EPL, English Premier League. Imekuwa ni ligi bora sana kwa Tanzania.